AMAC Media, the nation's hope.
Yes, tutakuwa tukiangalia somo moja muhimu sana. Tuangalie ni nini ambacho kinaweza kupelekea kuporomoka kwa imani ya Kipentekoste, na tutaangalia takwimu kadha wa kadha zikionyesha hali halisi tulionayo na ile iliyopita katika tafiti chache zilizofanyika na baadhi ya taasisi hapo nyuma, ili ziweze kutusaidia namna gani ambavyo tunaweza tukaitetea imani na kuona kwamba Kristo anahubiriwa katika mataifa yote. Sababu zinazopelekea kumomonyoka, kushuka kwa kiwango cha Upentekosti katika mataifa yetu. Lakini kabla ya hapo ni kwamba tafiti zinaonyesha kwamba asilimia 8.3 katika idadi ya watu wote ulimwenguni peke yake ndio wa Pentecost au Wakristo ambao ni wa Charismatic. Itatupasa tujue kwamba wa Pentecost ni akina nani na wa Charismatic ni akina nani, ili tuweze kuelewa vizuri zaidi. Na ijapokuwa tafiti zingine zinasema, hiyo ya kwanza ni tafiti inatoka katika The Society of Pentecostal Studies katika miaka 50 ya Brill. Lakini pia kituo cha Pulitzer nasema kwamba kanisa la Kipentekosti kwa sasa ndilo linaloongoza kwa idadi kubwa ya kuwaleta watu kwa Yesu na kufanya kuwa ni kikundi chenye hamasa kubwa cha Kikristo. Na katika jarida la Israel, Nyakati za Israel, limeripoti kwamba walau watu 35,000 kila siku wanaokoka, na kwa hivyo kufanya idadi ya mpaka sasa ya wastani, kwa maana ni vigumu kidogo kufahamu idadi kamili ya Wapentekoste kwa sababu makanisa mengi pia tulionayo ya Afrika mengi hayana usajili, mengine yanaendelea ndio yanaanza, lakini bado ni idadi kubwa. Kwa hiyo ndio maana unaona ni vigumu, kwa sababu hawa ni wataalamu wenye kufanya research kwa vituo ambavyo vinajulikana, vinatambulika kiserikali kama taasisi. Na katika Afrika peke yake tuna idadi ya Wapentekosti takribani milioni 202.92. Hao ni Wapentekosti peke yake. Ni Wapentekosti maeneo mengine wanaitwa wenye kufanya UAMSHO, renewalist, wenye kufanya UAMSHO, wenye kuleta mambo mapya katika Afrika. Ukijumuisha na wengine, kuna asilimia 35 ya jumla ya Wakristo wote katika bara la Afrika ambalo ni milioni 574.52 na asilimia 17.11 ya idadi nzima ya bara la Afrika, watu bilioni 1.19. Ni nini hasa Upentekosti ama Wapentekosti ni nini tunapozungumzia Upentekosti katika Kristo? Upentekosti sio dini, na neno Pentekosti limetoka katika taratibu za Kiyahudi. Walikuwa wanasherehekea sikukuu ya mavuno, ilikuwa inaitwa Pentecost. Na kwa sababu katika majira ya Pentecost, siku ya Pentecost ndipo ambapo Roho Mtakatifu aliweza kushuka walipokuwa wamekusanyika katika kile chumba pale juu, wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa ni wengi zaidi, na zile ishara na mambo yote yaliyotendeka katika siku ile, basi kuna baadhi ya madhehebu na imani ya Waprotestant ambayo inaonekana Wapentekoste wakishikilia kuweka kipaumbele masuala ya Roho Mtakatifu, kana kwamba katika mikusanyiko yao tutategemea kuona kunena kwa lugha, ibada za uponyaji na mambo mengine ambayo yanaonyesha Wa Roho Mtakatifu. Hao ndio tunawaita wa Pentecost. Kwa hiyo unapoona kanisa linaitwa Pentecost nini nini huko mbele, maana yake tunategemea kwamba hili kanisa katika ibada zake kuwe na kipaumbele katika Roho Mtakatifu, miujiza na karama za rohoni kuchukua nafasi ndani ya kusanyiko. Tuone mambo ya kinabii yakiendelea, miujiza, uponyaji, kufunguliwa, watu kuokolewa. Hizi ndo tunaita ibada za Kipentecost. Kwa hiyo Pentecost kiuhalisia sio dini, ila ni status, ni kitu kinaonyesha hali halisi ya kanisa. Kwa hiyo kuna makanisa mengi ambayo hayana haya vitu, hatuwezi tukasema ni wa Pentecost. Na kuna makanisa mengi ambayo yanajiita wa Pentecost, lakini kama hakuna kipaumbele katika Roho Mtakatifu na mambo ya karama za rohoni na kunena kwa lugha ndani ya ibada hizi, hakuna uponyaji, hakuna miujiza, hakuna mambo ya kinabii yanayotendeka, maana yake hili kanisa limekufa katika Upentecost. Dhambi haikemewi, hili hatuwezi tukasema ni kanisa la Kipentecost. Mizaa ya kila aina iko ndani ya kanisa, hatuwezi tukasema hili ni kanisa la Kipentecost. Na kwa nini kuzungumzia Upentecost? Tumezungumza sana habari za Roho Mtakatifu, na tunapozungumza habari za Roho Mtakatifu tunazungumza Upentecost. Nini ambacho kinatarajiwa kutokea mahali ambapo Roho Mtakatifu yupo? Tutaona baadaye, nitataja kwa ufupi, lakini nataka tufahamu hili kwamba pia takribani 42% ya idadi nzima ya watu walioko ulimwenguni hawajafikiwa na Injili. Takribani kama watu bilioni 3 hawajafikiwa na Injili kabisa, yani hawajui chochote kuhusu Injili. Katika taasisi ya Global Frontier Missions wanasema kwamba 42% ya watu hawajafikiwa, ijapokuwa katika tafiti zingine wanasema takriban 40%, yaani bilioni 3 nukta wengine hivyo, lakini ni around bilioni 3 watu ambao hawajafikiwa kabisa na Injili. Kwa hiyo sahau kwamba Yesu atakuja haraka wakati kuna watu wengi kiasi hiki ambao hawajafikiwa na Injili. Na kwa nini Yesu anachelewa? Anataka wewe uweze kuwafikia wale watu. Anasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, siamini atahukumiwa. Haya ni mambo ya msingi sana. Great Commission Statistics zinasema 40% na watu ambayo takriban watu bilioni 3 duniani, ambapo sasa hivi tunaelekea kukamilisha idadi ya kuwa na watu, jumla ya watu bilioni 8. 2021 tafiti zinaonyesha kwamba sensa ya dunia ina takriban watu bilioni 7.75, na hivyo watu bilioni 3 na point kwamba hawajafikiwa na Injili. Hallelujah. Kwa hiyo sasa tutazungumza kwanza Pentecost. Nataka kwanza tuone Pentecost. Nataka kwanza tuone Pentecost. Tunapozungumza Pentecost hatuwezi kuacha kuzungumzia UAMSHO. Hatuwezi kuacha kuzungumzia UAMSHO. Na tunatarajia, tunategemea kwamba mahali ambapo patakuwa na UAMSHO ni lazima tutaona vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza la muhimu sana, panapotokea UAMSHO manake lazima tuone watu wakiokolewa. Jambo la kwanza, watu kuokoka, kumpa Yesu maisha. Hilo jambo la kwanza, UAMSHO. Tuwezi tukawa tunalia humu ndani, tumeomba siku hiyo basi tumelia lia sana basi tukasema ni UAMSHO. Sio UAMSHO. UAMSHO sio kelele. UAMSHO ni vitu vinapimwa. Kuna watu wanaongezeka katika ufalme wa Mungu. Kuna watu, namba mbili, kuna watu wanajaa Roho Mtakatifu, wanajazwa Roho Mtakatifu na wanapokea Kunena kwa lugha. Namba 3, watu wanatumika katika karama za rohoni. Karama za rohoni zinafanya kazi humo ndani. Lazima tuone karama za rohoni zinafanya kazi humo ndani. Tuna karama 9, lakini cha ajabu sana ni kwamba walio wengi, na hata kingine cha kushangaza zaidi ni kwamba hata Wapentekoste wengine wanadhani kwamba karama za rohoni ni kunena kwa lugha peke yake. Wameishia kunena kwa lugha basi. Na kama ni hivyo, manake basi kuna shida, maana hata kunena kwa lugha huko kutakuwa na mashaka. Hayupo Roho Mtakatifu ambaye anaweza akakuchochea kunena kwa lugha, asikuchochee na mambo mengine na kukupa ufahamu na upeo zaidi juu ya mambo mengine. Kwa nini? Kwa sababu kuna hali fulani ya mazoea, jambo ambalo linaua Upentekoste, linaua madhihirisho ya karama za rohoni na mtembeo wa Roho Mtakatifu katika kusanyiko. Mazoea. Kwa hiyo mtu akijazwa siku ya kwanza akaanza kunena kwa lugha siku ya kwanza, basi unakuta ndani ya miaka 10 ananena kale kale. Hili ni tatizo, tunaita ni kudumaa katika mambo ya rohoni. Huyo mtu amedumaa. Anaweza kajiona kwamba ana experience. Mimi nimejazwa Roho Mtakatifu zaidi ya miaka 10. Niko na Roho Mtakatifu zaidi ya miaka 10 ninanena kwa lugha. Hiyo haitusaidii. Kinachotusaidia ni nini ambacho Roho Mtakatifu anaweza kukutumia kwa ajili ya kuliponya kanisa. Kuna nini ambacho kinatendeka? Kwa hiyo haya mambo yanahitaji kuendelea kukua na kukua kila siku. Ukijazwa siku ya kwanza ukaanza kunena kwa siku ya kwanza, ni kama vile kitoto kichanga kinavyozaliwa, anaanza kuongea neno moja moja, tunakwenda taratibu. Usije ukachanganyikiwa ukafikiri kwamba ndio umeshamaliza. Hapana, bado taratibu taratibu. Na kwa kadri unavyozidi kutoa nafasi zaidi kwa Roho Mtakatifu, ndivyo Mungu anavyozidi kuchukua nafasi ya kukuongoza. Ufalme wowote unapokwenda mahali kuteka koloni, lazima jambo la kwanza kabisa, lazima wabadilishe lugha. Katika makoloni mengi ya Kiingereza, Mwingereza alipoingia, jambo la kwanza ni kubadilisha lugha, Kiingereza kitumike, na kuanza kuakisi mambo ya Uingereza na kuchukua tamaduni na tabia za Mwingereza. Sasa sisi tunachukua ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni. Ndio maana Yesu akasema kwamba sitawaacha yatima, naja kwenu upesi, nitawaletea msaidizi, Roho Mtakatifu. Huyu anatupa lugha mpya, tunanena lugha ambayo sio ya nchi hii, kwa kuwa sisi sio wa hapa. Sasa mazoea yanaleta shida. Mazoea yanaleta shida. Roho Mtakatifu anafika mahali hawezi kufanya jambo lolote kwa sababu watu wanafanya kwa mazoea. Ujumbe wa Roho Mtakatifu popote pale unapohubiriwa lazima uambatane na kunena kwa lugha, lazima uambatane na unabii, lazima uambatane na ishara na maajabu na miujiza na uponyaji, mafunuo. Lazima pia Roho Mtakatifu, ibada yoyote ya Roho Mtakatifu yenye UAMSHO, lazima ndani yake kuna toba. Watu wanakabidhi maisha yao kwa Mungu, watu wanajisarenda, wanasarenda upya maisha yao, wanajitoa wakfu kikamilifu zaidi kwa Bwana. Kuna kuwa na mavuno ya watu wengi, nafsi nyingi katika ufalme. Na baada ya hapo pia lazima watu watoke nje. Hakuna Roho Mtakatifu ambaye anaweza akamuingia mtu alafu kwa miaka mingi na muda mrefu hawezi kutoka hata kumwambia ndugu yake habari njema za Yesu. Hapana, huyo sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unafurahia hapa ukipata upako wa Roho Mtakatifu, lakini zile nguvu Mungu anataka ukazitumie huko. Anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Samaria, Yudea na hata miisho ya nchi. Unaanzia pale pale ulipo, ule ushuhuda unaenea, nguvu inaenea. Anataka ukawe shahidi. Ndiyo maana ya Roho Mtakatifu, maana atakupe nguvu na uwezo wa kwenda kushuhudia. Kwa hiyo unaweza ukajifanyia tafiti kidogo, tathmini mwenyewe. Toka umepokea Roho Mtakatifu umeshuhudia wangapi?
Umeshuhudia wapi na wapi, umekwenda wapi na wapi kuwaambia habari za ufalme, habari za Yesu. Biblia inasema, mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Lengo la Roho Mtakatifu sio kukuweka ndani humu uendelee kuenjoy peke yako na kupata kikombe cha kahawa. Hapana. Maana yake ni kwamba upate nguvu na ujasiri wa kwenda kutangaza habari za huyu Yesu. Haya ni mambo ya msingi sana. Haya ni mambo ya msingi sana. Popote ambapo panatokea UAMSHO, tumesema haya mambo yafuatayo ni lazima yatokee. Jambo la kwanza, kujaa Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu. Jambo la pili, ni lazima kuweko na kunena kwa lugha. Mahali popote ambapo UAMSHO ulikuwa ukichukua nafasi, watu wanajaa Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha. Hiyo namba 2. Namba 3, kunakuwa na ishara na maajabu. Nature inajibu pia. Mazingira ya kawaida haya yanayoonekana yanajibu pia kuashiria kwamba kuna kitu kisichokuwa cha kawaida. Namba 4, ni lazima hiki kitu, UAMSHO huu unashtua mataifa, unashtua umati wa watu. Hata kama ni kitu kimoja kinatokea hapa, lazima mpaka Ngajengwa watajua, mpaka Londo watajua, mpaka Ngonyani watajua kwamba kuna kitu kinatokea mahali fulani. Lakini pia unaona katika Biblia mahali pengi ambapo pamekuwa na UAMSHO, kwa sababu ya mkusanyiko mkubwa wa watu, pia kushangaa, jamii inashtuka, kuna nini kinatokea. Ujasiri usiokuwa wa kawaida wa kulinena neno la Kristo. Jambo la 5. Jambo la 6, wokovu, watu kuokoka, conversion, watu kuokoka. Kuna watu wengi, kunakuwa na ongezeko katika kundi, ongezeko katika kanisa. Namba 7, Roho Mtakatifu analeta, sijui nihitaji kwa Kiswahili, lakini kuna hali fulani ya upendo na ushirika wa undugu wa karibu wenye manufaa kwa kila mmoja, bila kuwa na ubaguzi, bila matabaka, bila mashindano. Kuna hali fulani ya utulivu na umoja wa dhati. Roho Mtakatifu analeta umoja, upendo wa dhati. Hapo mahali hapo tunaita pana UAMSHO. Unaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona maeneo mengi wanasema kwamba wakawa na vitu vyao vyote shirika, kila mmoja, hakukuwepo na maskini wala tajiri, wote walikuwa na mali sawa, walikuwa na umega mkate, wakidumu kumega mkate nyumbani mwa Bwana, wanakula neno. UAMSHO sio wa siku moja. UAMSHO unaonekana baada ya hiyo ibada mmefanya nini. UAMSHO UPENTEKOSTE haukuishia siku ile wakati wananena kwa lugha. Siku zilivyozidi kwenda, miujiza inatendeka, ishara na maajabu zinaambatana na mitume, wananena neno la Mungu kwa ujasiri, wanaongezeka watu wanaokoka, unakuta wanaokoka 3,000, 5,000. Bwana alikuwa akizidisha kanisa, alikuwa akilizidisha kanisa kila siku kwa watu ambao walikuwa wakiokolewa. Huu ndio unaitwa UAMSHO. Tuko pamoja hapo? Ehe. Lakini UAMSHO unaambatana na gharama zake pia, kwa sababu chochote kinachotokea upande fulani kizuri zaidi, maana yake kinaleta hasara kubwa katika ufalme wa giza. Kwa hiyo kuwa tayari kuchukiwa, maana Yesu anatoa tahadhari pia kwamba kuwa tayari kuchukiwa, tapitia katika dhiki, muwe tayari. Na bahati nzuri dhiki inapokuja wakati tayari huku ndani kuna kitu cha Roho Mtakatifu kinachemka, ile dhiki huioni kama dhiki, unaona kama ni booster. Maana wakikukamata wakakupeleka mahali fulani, kule nako kunaenda kupokea Injili. Yerusalemu walifika mahali wamenogewa na uwepo na nguvu za Roho Mtakatifu na mambo mengi mazuri yaliyokuwa yanaendelea. Baadaye dhiki ilipokuja, dhiki ile ilikuwa inakuja kwa lengo zuri tu la kueneza, kwa sababu walikuwa wamekaa pamoja. Angalia mahali ambapo watu wamejikusanya pamoja. Mungu sio wa kujikusanya. Mungu anachukia kujikusanya. Nimeona hicho kitu katika Biblia. Babeli walikuwa na jambo zuri, wanataka wajenge mnara, wamejikusanya wote, wako katika sehemu moja, wanataka wajenge mnara.
Lengo la Mungu ni kwenda scatter, ni kutawanya, kwamba watu wakaijaze nchi. Sasa tukikaa mahali tukajifinya, tumejikusanya, Mungu atatutawanya kwa lazima kama hatuna mipango na mikakati ya kwenda kutangaza neno la Mungu, kujaza dunia kwa utukufu wa Bwana. Narudia tena, kama hatuna mipango madhubuti na mikakati madhubuti tunayojipanga sisi wenyewe ya kwenda huku na kule kutangaza utukufu wa Bwana, Mungu atasababisha kitu kingine chochote cha kutufarakanisha, kututawanya, ili twende tukahubiri injili sehemu zingine pia. Nimekuambia mpaka sasa tuna takriban watu zaidi ya bilioni 3 ambao hawajui chochote kuhusu Yesu wala hata kusikia. Na hivyo basi sasa katika somo moja kwa moja kwamba jambo la kwanza ambalo linapelekea kuwa na momonyoko wa UAMSHO, momonyoko, kuporomoka kwa Upentekoste, jambo la kwanza ni maadili kuporomoka. Kitendo cha kuruhusu maadili kuporomoka. Watumishi wa Mungu wanaposhindwa kuwa strict, kuwa wakali na dhambi, tayari Mungu hawezi kufunua ukuu wake na madhihirisho yake ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa ambalo limeruhusu uchafu kukaa ndani. Maadili yakiporomoka, hatuwezi tukamwona Bwana hapo. Tayari manake kuna ngome nyingine ambayo imechukua nafasi. Maadili kuporomoka, zinaa ikichukua nafasi ndani ya kanisa, uasherati ikichukua nafasi ndani ya kanisa. Haya mambo ni hatari sana. Siku hizi tuna masengenyo top ndani ya kanisa, maneno ya hovyo ndani ya kanisa, hasira, chuki, wivu, husuda vimejaa kanisani. Hatuwezi tukaona madhihirisho ya UAMSHO wa kweli, hatuwezi tukaona madhihirisho ya Roho Mtakatifu wa kweli, huyu anaitwa Roho Mtakatifu. Tunaweza tukafeki feki tukajitia moyo na sisi tuna Roho Mtakatifu, lakini kama tuna vitu vya namna hii vimekaa humu ndani, tusahau, hawezi kuonekana Roho wa Mungu. Maadili, kiwango cha maadili. Tukikosa nidhamu mbele za Mungu, tukikosa maadili mbele za Mungu, tukawa tunafunika funika, tunakwenda hivyo hivyo. Na watumishi wa Mungu pia wenye kupenda mshahara, wenye kupenda kupeti peti watu, ni hatari sana. Tunafahamu na tunajua vizuri kabisa kwamba kuna maeneo mengi ambayo watumishi wa Mungu wanashindwa kunyoosha injili kwa sababu mzee wa kanisa amekalia pale, anachafua kanisa, anachafua kwaya, lakini kwa sababu ndio anaye support, ndio amemnunulia gari mtumishi, basi kwa hiyo mtumishi inabidi awe mpole mpole, awe na peti peti. Mambo haya ni hatari, mshahara unakuja, kila jambo litatolewa hesabu. Viko vyanzo vingi sana kwa nini maadili yanaporomoka na watu walioko kanisani wanaongoza kwa vituko huko mtaani. Ni tatizo kubwa. Tunakuwa kama tumekuja kanisani kuangalia lifestyle nyingine, tumekuja tu kuangalia, kuongeza experience ya maisha, kwamba na mimi nipo kanisani, yupo na duniani, anakwenda safi tu, hana shida. Hili ni tatizo. Mungu hawezi kutuonekania mpaka tufike mahali tunafungua macho kwamba hapana, hii sio Mungu. Kwa sababu tunataka kumwona Mungu, ni lazima kufagia takataka zingine zote. Yasiweko maneno machafu, yasiweko masengenyo, zisiweko chuki zisizokuwa na sababu, yasiweko malumbano yasiyokuwa na sababu. Hivi vitu haviwezi vikatoa nafasi ya Roho Mtakatifu kuchukua nafasi. Upentekosti na UAMSHO hauwezi kutokea ndani ya kanisa, kwa sababu UAMSHO unaanza na mtu mmoja mmoja binafsi. Jambo la pili ni kukataa au kutokuamini unabii wa kibiblia. Yako mambo mengi Mungu amekwisha kuyaweka wazi katika unabii, tunayasoma katika maandiko kila siku, lakini hata hivyo kwa takwimu chache tu zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya vitu vinavyohubiriwa sio biblical prophecy, sio unabii wa kibiblia. Kumekuwa na maonyo mengi na vitu vingi Bwana amevionya katika unabii. Tunaposhindwa kuchukua ule unabii na kuufanya kuwa sehemu ya maisha yetu, tutakosa kitu cha kuonya katika kizazi, tutakosa kitu cha kujirekebisha. Kwa hiyo tutakuwa tunajikuta tunakwenda bila mwelekeo, kwa sababu hakuna kitu kinachotushape.
Unabii upo kwa ajili ya kutupa dira kwamba tukifanya hivi tuwe tayari kwa ajili ya matokeo haya. Tukifanya hivi, tukienda kinyume na maagizo ya Mungu, tuwe tayari na mambo haya. Yako mambo mengi sana. Siku za mwisho kutakuwa na 1, 2, 3. Mambo mengi sana yameelezwa, sina muda wa kueleza kimoja baada ya kingine, lakini haya mambo ni muhimu sana. Unabii ulioko katika Biblia ni muhimu sana kuzingatia kwamba siku za mwisho zitakuwa zinafananaje. Kama watu hawawezi kuambiwa hatari iliyopo katika siku za mwisho, tunaiona hatari sasa madhabahuni, tunaiona hatari sasa katika nyumba ya Mungu, vituko vingi. Kama watu hawawezi kuhubiri vizuri kuhusu jehanamu, basi tutaiona jehanamu, tutakuwa tunaishi na jehanamu. Lakini kama tungekuwa tuna mkazo mkubwa wa kuhubiri unabii wa kibiblia, wa kimungu, tungekuwa na matatizo madogo na changamoto ndogo tunazoziona ndani ya mwili wa Kristo. Jambo la tatu ni udhaifu, kujitoa kusikokuwa kikamilifu katika imani ya Kipentecost. Weakening of the commitment to the Pentecost faith. Kujitoa kwa uzatiti kabisa kutoka ndani juu ya kutetea imani ya Kipentekoste kumekuwa ni dhaifu sana, na kukiwa dhaifu kunapelekea kuporomoka kwa imani ya Kipentekoste. Ni lazima tupate watu ambao watakwenda kwa ujasiri wote kuishi na kutetea Upentekoste, ikiwa ni jukumu moja muhimu sana la kanisa. Kazi ya kanisa ni kuitetea imani, kuto kuionea haya Injili. Kuna siku mahali fulani tulikuwa sehemu moja hivi, nakumbuka ndugu yetu mmoja akauliza ule umati wa watu akasema, hivi kazini kwako pale unaweza kusema Bwana Yesu asifiwe? Mtumishi akipita pale akasema Bwana asifiwe, unaweza kaitikia? Kwa ni mtihani kidogo, kwa sababu tunajijua jinsi tunavyoishi, tunajijua tunavyojibu, tunajijua jinsi tunavyoitikia, tunajijua maisha yetu ya pale jinsi yalivyo. Kunakuta ni ngumu, ni ngumu. Lakini kama kungekuwa na watu waliojitoa kweli kweli kuyaishi maisha ya Kristo, kungekuwa na UAMSHO kazini, kungekuwa na UAMSHO katika kila kona ambako wa Pentecost wapo. Jambo la nne ni kuyavumilia, kuchukuliana na mambo ambayo hayakupaswa kuchukuliana nayo, kuchukuliana na dhambi, kuchukuliana na maovu. Leo hii tuna Wakristo wengi ambao wanakunywa na wanasali, wanazini na wanasali. Mtu alishatiwa mimba huko, anakuja ndio anafunga ndoa. Na ni kawaida, kwa sababu tumeshachukulia mazoea na kuona kwamba ni kitu cha kawaida. Watu wanadondoka, wanaendelea kusali. Watu wanazini, wanaendelea kusali. Anakorofisha na haribu na anaendelea, kwa sababu hakuna mkakati wowote. Tumekuwa tukichukulia hivyo, basi inakuwa ni tabia. Ikiisha kuwa tabia, imeharibu msingi wa imani yetu katika Kristo. Kwa hiyo mambo ya Mungu, mambo ya Roho Mtakatifu, karama za rohoni, madhihirisho ya utukufu wa Bwana lazima yakae kando, tuendelee na mambo yetu. Popote pale ambapo panakuwa na uchafu ndani yake, Mungu hawezi kukaa. Hakai pamoja na dhambi. Niliwahi kutolea mfano siku moja vizuri kwamba hapa ni mahali safi, lakini ikitokea kuna mtu kajisaidia hapa, kuna mtoto kajisaidia hapa na nguo zake zingine zikuja hapa, hatuwezi tukasema kwamba ni hapa tu kwa sababu hapa tu ndo penye uchafu, lakini ni safi, sema tu ni hapa. Pote ni pachafu. Samaki mmoja akioza katika kundi la samaki wengine wengi, tayari na wengine wote pia wameoza. Ni kitu kina spread haraka sana, kinaharibu pia na wengine. Jambo la sita, tunaona kwamba kunena kwa lugha sasa sio kitu cha muhimu sana. Kumpa nafasi Roho Mtakatifu sio kitu cha muhimu sana. Haya mambo yakisha kuwa hivyo, tayari tunakuwa tunaleta nafasi ya adui kupata nafasi ndani ya kanisa, kwa sababu Roho wa Mungu atakuwa anaugua ndani, kwa sababu hapati nafasi ya kufanya kazi ndani ya kanisa, hapati nafasi.
Hapewi nafasi hata ya kuongea na wewe. Kwa hiyo anahuzunika na baadaye atajiengua. Ni mpole sana na ni mvumilivu sana, lakini ikiwa too much anaondoka. Akiondoka basi hatuwezi kuwa na UAMSHO, hatuwezi kuwa na Upentekoste. Sababu ya saba ni pale ambapo tamaduni zetu na uzoefu wetu umechukua nafasi kubwa kuliko neno la Mungu. Nitakupa mfano. Natumaini unaandika. Tuko kwenye point namba 7 na tunamaliza sio muda mrefu. Neno la Mungu limeachwa kuwa msingi na dira katika kila jambo, ila uzoefu, mapokeo yetu, sisi tumezoea kufanya hivi, sisi huwa tunafanyaga hivi, huwa inakwenda hivi, lakini hatuna msingi. Haya mambo hatuja ground, hatujawekea msingi katika neno la Mungu. Ni tatizo. Kuna mambo mengi sana katika maeneo tofauti tofauti, kuna sababu tofauti tofauti kuweka tamaduni, kuweka mapokeo mbele kuliko neno la Mungu. Haya mambo ndio yatapelekea sababu zingine tena. Jambo la kwanza, yatapelekea kuvumiliana na kuchukuliana na doctrine isiyokuwa sahihi. Doctrine, fundisho la imani. Fundisho la imani itapelekea kuvumilia na kuchukuliana mafundisho mengine yaliyopotoka yanaingia taratibu ndani ya kanisa. Kuchukuliana na mafundisho potofu, kwa sababu hawa watu hawasomi neno, hawa watu hawana ujuzi wa neema ya kweli. Kwa hiyo watakuwa wakivumilia, wakichukuliana, haina shida, inapokelewa bila mshtuko, haina shida. Tunapata mafundisho mengi ambayo yametokana na mawazo ya watu, sio neno la Mungu. Jambo la pili hilo katika hiyo point namba 7. Jambo la tatu, tunapata watu ambao hawawezi kutofautisha nyekundu ni ipi na nyeupe ni ipi. Hawawezi kutofautisha kwamba hii ni mafundisho ya shetani, hii ni mafundisho ya Mungu. Maana mafundisho ya shetani ni kama mafundisho ya Mungu vile vile, isipokuwa kuna sehemu kidogo anakayumbisha kidogo kidogo tu, kidogo tu. Na wakati mwingine anaweza akalichukua vile vile fundisho, lakini akakuletea katika uelekeo ambao sio sahihi. Alipokuwa pale katika Mathayo sura ya 4 pale, utasoma kwa wakati wako. Shetani akamwambia, imeandikwa unaweza ukajitupa hapa, maana atakuagizia malaika zake ili aweze kukuokoa. Ni kweli imeandikwa hivyo. Panahitaji ufahamu, ujue unafanya nini katika wakati huo. Shetani sio mbumbumbu kama tunavyofikiria. Shetani sio mjinga kama tulivyo wajinga. Shetani analijua neno vizuri kuliko watu tunavyolijua. Anaifahamu Biblia yote kuliko watu tunavyolijua. Kitu kimoja tu kinachoweza kukuweka salama ni wewe kumpa nafasi, kumwamini Mungu. Roho Mtakatifu achukue nafasi ya utendaji kazi ndani yako, akulinde na yote hila zote za mwovu shetani. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, katika Efeso sura 6 mstari wa 10. Vaeni silaha zote, jifungeni kweli kiunoni, vaeni diria haki. Haya mambo yote yako hapa, tulizungumza sana katika vita ya kiroho. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo si vya Kipentekoste lakini vinaelekeana na vya Kipentekoste. Kwa hiyo tuna accommodate, basi tunakwenda pamoja navyo kana kwamba ndio vile vile Kipentekoste, lakini kamwe hatuhitaji kuwa kama wao. Leo hii kuna watu wananena kwa lugha kama kibwagizo. Kunena kwa lugha sio kibwagizo, ni biashara serious, ni issue serious, sio kibwagizo. Kuna watu wengi ambao tuko nao wananena kwa lugha kama kibwagizo. Wananena kwa lugha kama fashion. Wananena kwa lugha kama kuimpress watu, kuwashawishi watu kidogo kuonekana na kwamba na wao wako rohoni. Hapana, aliye rohoni atajua tu kabisa kwamba hapa hapana, tunacheza, tunatania. Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha, hivi vitu vilitakiwa vianze kufanya kazi na kutembea humu ndani. Na haya mambo sio tu kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha kuna matokeo yake. Huwezi kuwa unanena kwa lugha hapa kesho unasengenya watu. Hapana, sio kunena kwa lugha. Unanena kwa lugha umebeba chuki na mizigo mingi moyoni ya kusengenya watu. Hapana, huyo sio kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha kuna kutokana na roho huyu aliyeandikwa kwenye Biblia hii. Hapana. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Tuweze kutoa nafasi vizuri, kwa sababu tukijua kwamba jukumu letu na wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tunaitetea imani ya Kipentekoste. Upentekoste sio dini. Upentekoste uonekane kwenye maisha yako, uonekane katika kila kitu unachokifanya. UAMSHO, madhihirisho ya nguvu za Mungu aliye hai.